Kabantega, mkazi wa Chato. Magufuli tunamkumbuka kwa mambo mengi aliyoyafanya. Mimi kwa upande wangu, kwa sababu tunataka tumuenzi kabisa kamili, naomba waiweke kwenye ratiba au anaenziwa tu kila baada ya mwaka, sio kwa familia, au anaenziwa kitaifa, kumwenzi kama tulivyofanya kwa Mwalimu Nyerere, kwa sababu Mwalimu Nyerere alikuwa ni mwanzilishi, ndio baba wa taifa. Kwa hiyo na huyu kwa sababu amefia madarakani, tuendelee kumwenzi, tumuenzi kama Nyerere tunavyofanya, kwa sababu amefanya mambo makubwa mno na nchi mnaiona inavyokwenda. Na ninafurahi sana kuona kama watu wengine, viongozi wengine wangekuwa naiga mfano wake. Kwanza yeye alikuwa ni mtu wa watu. Pili, alikuwa anapenda kusikiliza shughuli za watu wanazozifanya. Kwanza mimi kwa upande wangu nilipata hasara. Kwanza alikuwa akija hapa, akija na watu wake na wabrashia viatu na yeye pamoja. Kwa hiyo hilo namkumbuka kwa hilo, kwa sababu mimi nimepata hasara. Hasara kubwa sana. Na aliyefiwa sana ni mimi. Sababu huyo mzee alikuwa ni mtu abagui kwamba hapa ni sehemu mbaya au sijui nini. Alikuwa anaingia popote. Kwa hiyo hapa alikuwa anapenda sana kubrashia viatu na kuja kuongea na wananchi. Na wote walikuwa wanamfuata. Kwa hiyo mimi nilipata hasara kwa hilo. Ndio bado namkumbuka. Na kama anavyosema mtanikumbuka, ndio inamkumbukia kwa hilo, sababu nilipata hasara. Kwa sababu mimi nilikuwa akija hapa, mimi napata pesa nyingi sana ya kutosha.
Kwa majina naitwa Ayubu William Daniel, ni mkazi wa Chato. Mimi marehemu Rais John Pombe Magufuli ninamkumbuka kwa mambo mengi sana, mambo ambayo ametufanyia katika mji wetu wa Chato, hasa mambo mengi. Kwa mfano, la kwanza la kuanza nalo ni alikuwa ni mtu akipenda watu wa imani zote. Kwa mfano mimi ni Muislamu, nazungumza kitu kimoja ambacho leo ni kama nembo ametuachia katika kuiendeleza, ambao ni azma ambayo tutatakiwa tuifanyie kazi, ni tunu ambayo alitupatia. Alituanzishia ujenzi wa msikiti wetu mkubwa, ambao msikiti aliojenga, ambao kwa bahati mbaya akawa ameondoka pasina kukamilisha, lakini na imani kabisa, mimi ni ombi langu kwamba alikuwa ni mtu wa dini, kupenda dini zote kwa imani yake, hakujali imani ya mtu ikoje. Ule msikiti ambao mpaka leo sisi uko katika hali ya kuendeleza, ambapo viongozi ambao wanaahidi na wameendelea kuahidi kwamba wataenda kumalizia katika kile alichokianzisha. Lakini hilo ni moja ambalo mimi namkumbukia katika hilo. Lakini kingine, hakupenda mtu anyanyaswe kwa namna yoyote ile, kwa sababu ni kitu kikubwa sana kuta rais hata yuko jukwaani, lakini anaweza kumsikiliza mtu ambaye anakuwa yuko pembeni. Ni kitu ambacho sio cha kawaida sana katika hali ya kawaida ya uongozi mkubwa kama rais. Lakini yeye alikuwa na uwezo hata kama mtu yuko pembeni, yuko jukwaani, kiprotocol pale, anamwambia hebu acha tumsikilize fulani, anaamrisha zile mamlaka zinazohusika ili aweze kusikiliza. Yaani kikubwa, wale wanyonge wote walikuwa wakipata stahiki yao kupitia uongozi wake, hakujalisha yeye ni rais, kwamba alikuwa akifika maeneo haya na anafika hatua kwamba anasikiliza wananchi wanasema kitu gani na wanataka nini. Kila mmoja alinufaika kupitia yeye. Hata ukiangalia sio watu wa Chato tu, yani hata kufa kwake kila mtu aliyekuwa sio Chato aishi Chato alielewa kwamba ni kwa nini kiongozi huyu ametuondokea, na itachukua miaka mingi sana kupata kiongozi wa namna hii.
Kwa majina naitwa Ramso Sababu Ndaki. Alikitoa kijiji hiki cha Chato kuwa kijiji na hatimaye kufika kwenye hatua ya kuwa wilaya ambayo ilikuwa na maendeleo makubwa sana. Na katika kipindi chake cha uongozi amekuwa akituasa sana sisi tuliokuwa tunashirikiana naye na wananchi kwa ujumla kwamba katika maisha ya uongozi na pengine hata maisha ya kawaida usifanye kitu kwa kubahatisha. Jiridhishe na ufanye maamuzi, na maamuzi hayo yatakuwa sahihi kwa sababu utakuwa umejiridhisha. Kwa kweli tutaendelea kumkumbuka sana kwa sababu amefanya mambo makubwa, si katika jimbo hili tu, hata katika taifa hili alijipambanua kama mzalendo. Kimoja ambacho nakikumbuka kwa kweli, alikuwa hapendi kudanganywa. Alikuwa hapendi kudanganywa na pengine anapokuuliza jambo tayari alikwishalifanyia utafiti. Kwa hiyo ukimdanganya alikuwa anachukia sana na alikuwa anakuondoa kabisa kwa watu ambao walikuwa wanawategemea kufanya nao kazi.
Kwa majina naitwa Zonge Musa Genga, jina jingine naitwa meya wa jiji la Kwankomagu Ikulu ndogo Chato. Mimi kwa kumbukumbu ya mzee John Pombe, Mheshimiwa John Pombe Magufuli, namkumbuka kwa mengi.
Yaani kumbukizi hii inanifanya nimkumbuke kwa mambo mengi sana. Kwanza, cha pili, nikiangalia hii shule yetu ilivyokuwa na mpaka saa hizi na alipokuwepo na ilivyokuwa ikiendelea, ilikuwa inaendelea kuwa shule kubwa sana, shule ya msingi Chato Primary. Na cha pili ni miradi mingi ambayo ameianzisha Mheshimiwa John Pombe Magufuli hapa Chato mpaka sasa inaenda, lakini haiendi kama alivyokuwepo yeye. Na cha tatu pia tunamuombea na kumwenzi milele daima wanachato. Sisi moyoni hatutomtoa na tutaendelea kumlinda na kumwombea milele daima. Jamani, mimi kama mwanachato sina mengi ya kuzungumza. Nawapendeni sana na ninawakaribisheni sana tarehe 17 tuungane kwenye kumbukizi ya baba yetu wa taifa Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Huyu ni baba wa taifa namba 2.